Gallas oye!
Oye!
Gallas Foundation oye!
Oye!
Sasa tunataka anza championnat yetu. Na tena muhusika wetu wa hii championnat ni Gallas. Na tena Gallas mnamfahamu hapa, ni kijana wa hapa. Kwa sasa kuko batu yenye alitumana ba hapa, mungoye batuambie gisi vitu biko. Hapa tuko na deka wetu, aba ex chef deka atuelezee. Karibu sana.
Gallas oye! Gallas oye! Haya, leo ni siku ambayo tunafungua championnat ambayo iliandaliwa na Gallas Foundation. Gallas ni kijana ambaye aliwahi kuishi mwa hii kambi mu quartier 17, kwa sasa iko Nairobi. Alituma milioni 2 ili afurahishe wa vijana ambao walikomaa naye, vijana ambao aliacha hapa kambini. Alituma milioni 2, alafu timu ya kwanza itapewa milioni 1, zingine nadhani comité sport imewaelezea. Alafu meilleur joueur atapewa 30,000, meilleur gardien atapewa 30, meilleur buteur ni hivyo. Alafu nadhani kila équipe ina wachezaji 18. Siku ambayo watapewa zawadi wale ambao wamebahatika kushinda, wachezaji wa kwanza 18 watavaa hii tricot ambayo mnaona ninavaa, alafu watawapatia médaille timu ya kwanza na ya pili na ya tatu. Kwa hiyo ningependa nitoe wito kwa wachezaji wote. Huyu ni kijana ambayo amejitolea, anapenda atufurahishe na nyinyi mufurahishe hao mashabiki, na mnaona wa journaliste wako hapa, yeye atafuatilia mchezo. Kwa hiyo kila mmoja wenu ajaribu kuonyesha discipline na experience ambayo munayo, mazoefu ambayo munao, alafu mcheze, la meilleure va gagner. Les arbitres, les coachs wote na waomba mutumikishe professionnalisme. Kila watu ambao wako hapa na wenye watatutazama kwenye radio, kwenye video wafurahie mchezo hii. Kwa hiyo tunawatakia ushindi kutangia leo kufikisha tarehe 10 za mwezi wa 11. Demi-finale ni tarehe 9 za mwezi wa 11, finale ni tarehe 10. Gallas oye! Gallas Foundation oye! Haya, asante.
Yani nakwambia leo kabisa naona kama mambo yako salama hapa Silamini kabisa, kati ya hizi timu mbili The Flash pamoja na B1. Nakwambia wote wamejiandaa kabisa kwa kucheza mpira wa leo. Championnat tena yetu imeanza kwa kwenda kumalizia mwaka wa 2024. Nakwambia refa kule yuko salama kabisa, linesman huku namuona ni Idi. Nakwambia wakocha wote wawili kabisa hapa wako salama silamini kabisa. Nakwambia wajueri wamejiandaa vizuri sana. Nakwambia The Flash wanakwambia kwamba kuna baadhi ya wajueri wazuri sana ambao wameonekana leo. Vile vile B1 nayo kabisa walikuja wanajiandaa na wajueri wa mpya kabisa. Nakwambia leo mpira uko vizuri sana katika uwanja hapa.
Voilà le début du match qui oppose B1 à l'équipe FC, The Flash FC. C'est le championnat au camp Musasa, sponsorisé par Gallas Foundation. Gallas Foundation, c'est un jeune réfugié qui a passé par le même cas actuellement.
Il vit au Kenya, à Nairobi. C'est aujourd'hui où on démarre le championnat par les deux équipes. Notez que The Flash FC, c'est l'équipe champion du cas qui a remporté le championnat dernier. L'arbitre siffle pour demander les deux équipes s'ils sont prêts. Voilà, c'est le début du match. Allez, ils sont... Attention! Les gardiens des B1 récupèrent le ballon. Oui, les deux équipes sont déterminées. On voit des nouveaux visages. Les deux équipes ont recruté. Voilà, ils sont dans la... Attention, le gardien des Flash récupère la balle. Voilà.
Nakwambia tayari hapa mpira umeshaanza kati ya hizi timu mbili, kati ya The Flash na B1. Wako salama kabisa, naona pale kosa kidogo. Yaani refa iko salama kabisa. Refa anasema kwamba mimi leo niko uwanjani nitafanya kazi kama nilivyoniagiza. Nakwambia pale Juma Ngoi anajipanga kwenye mpira, joueur wa B1. Juma Ngoi kabisa anajipanga vizuri. Acha tuangalie kati ya ile kitu gani kitakachotokea pale. Acha tuangalie, anapiga centre pale na atakuwa mpira, lakini wameokoa kabisa. Bila kusaulika kwamba kati ya hizi timu mbili kuna timu ambayo tayari imeshachukua kombe hapa juzi juzi, na tena vile vile wanakuja wanajiandaa, wanasema kwamba hii kombe tena lazima tena ushindi tuchukue. Lakini hatujajua kati ya hizi timu mbili, kati ya B1 na The Flash, hatujajua ni nani ambaye atachukua kombe hii. Hata tuangalie pale mpira unaenda wapi. Director anadegaje pale, nani Mkunde Matata anampatia mwenzao Mbala. Ah, da, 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 nakwambia Mbala pale kabisa, kidogo tu mpira hakushika vizuri kabisa.
Voilà.
Yaani hapa kabisa mpira umetoka kidogo, lakini golikipa anasema kwamba leo mimi niko macho kabisa. Golikipa wa The Flash anadegaje balo, acha tuangalie nani atachukua mpira pale. Sehemu kiza aliruka lakini hakuchukua.
Voilà.
Bila kusaulika mtu mkubwa zaidi kama vile Mheshimiwa Gallas, hatutaacha kumshukuru kwa sababu iko nafanya mambo mazuri mazuri. Yaani kama leo championnat iko ni kwa sababu ya Gallas mheshimiwa. Na ndio maana hata tuangalie pale Matuidi. Matuidi iko na mpira pale, anapatia nani pale? Carrasco. Carrasco anauchukua kidogo, gusa kidogo pale, lakini nakwambia anaitoa kabisa, lakini Carrasco alikuwa vizuri sana. Hata tuangalie Mbala. Mbala anatuliza mpira, piga chenga kidogo.
Voilà.
Anasimamisha.
Voilà.
Anagusa kidogo, anampatia Juma Ngoi, anampatia Mbala. Mbala yuko na piga centre kabisa, acha tuangalie.
C'est toujours Mbala.
Lakini mpira unatoka nje ya uwanja. Nakwambia leo kabisa mpira uko salama, naona kabisa wakocha wote wawili ngambo mbili wote kabisa wako fiti. Wako wanaangalia gisi gani mpira utakavyochezeka leo. Nakwambia leo kabisa refa yuko salama, anamwambia tuliza mpira, piga centre pale. Piga mpira pale, hata tuangalie. Anapiga nje kabisa, nakwambia. Yani mpira ulikuwa vizuri sana, lakini mpira kabisa aligusa kidogo, lakini ilikuwa ni mpira mzuri sana, lakini alikuwa mbali.
Le tir n'a pas été bien cadré. Un tir vraiment perçant.
Yani nakwambia leo, nakwambia mambo yako salama. The Flash anasema kwamba nilivyochukua kombe ya kwanza na hivi tena
Là, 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 là. C'est un nouveau joueur de l'équipe des Flash.
nitaangalia tena kuchukua hii kombe ya pili.
C'est un nouveau recrue
Tayari wamesha,
qui vient dans la province, au niveau de la province d'Ongozi.
hata tuangalie, anagusa pale, anampatia Mkunde Matata na utuliza.
Les numéros 6.
Kapta wa B1 anapiga centre pale, anampatia huyo joueur mpya kabisa. Hata tuangalie Ishara Kavuna anagusa kidogo, lakini wapi? Anapiga centre pale na atachukua. Yaani kama leo mpira uko unachezeka ni kwa sababu ya Mheshimiwa Galaxy. Hata tuangalie. Hata tuangalie Bebe. Bebe anapatia nani pale? Mpira hata tuangalie pale. Action kidogo, angalia.
Devant face.
Nakwambia kidogo kabisa kule.
La balle est sortie.
Huku The Flash kabisa walikuwa walishachukua tena bao moja huku. Lakini mpira kabisa kona kabisa nzuri sana.
Kona nzuri sana pale, B1 inapata kona kabisa.
De l'équipe B1.
Hata tuangalie nani anajipanga kwenye mpira. Yaani nakwambia kati ya hizi timu mbili ziko salama kabisa. Nakwambia hapa walanzimeni wote wako salama. Papa Idi anasema kwamba kazi mmenitumana nitafanya. Hata tuangalie pale Bebe anautuliza na kichwa. Hata tuangalie gusa kidogo. Lakini nakwambia da kidogo tu. Shuti. Hata tuangalie tena mara tena B1 wanakwambia B1 wako salama kabisa. Anasema leo kabisa, ijapokuwa hii mwaka mlitunyang'anya na sisi leo tutapambana. Nakwambia leo kabisa macho uwanjani, naona kabisa mpira wetu leo kabisa uko salama kabisa.
Lakini ekipe ya B1 inawezekana kwamba itabeba ikombe, iko fiti sana.
Kama kawaida unajua kama B1 kabisa hii mwaka walikania, walisema kwamba japo kwa mlichukua kombe.
Carrasco anaenda.
Hata tuangalie kule mara moja. Carrasco anagusa lakini hata tuangalie tuliza mpira lakini nje kidogo. Alitumika vizuri sana Carrasco, ni kati ya wajuere wazuri kabisa hapa katika kambi yetu ya Msasa. Carrasco iko kabisa fiti vraiment. Na unaona kama tukiangalia kwanza timu ya B1, timu ya B1 kabisa walijiandaa, wako na kikosi kwa leo.
Yani kuna huyu mzee Mbala Ni mchezaji kweli ambaye ana uzoefu hapa kambini.
yeah. Ndio.
Tunaona ule kijana ni nani? Ule ni ataka mubaya sana, ule ataka wa ni chance ule.
Chance ya.
Ule kweli anawezi akafanye mambo muda wote ule.
Unajua kama
Naona wana wachezaji wana sura mpya nao nadhani.
Ndio.
Lakini na The Flash nayo
iko fiti kabisa.
Ilileta kweli, naona gardien wa mpya, Naona huyu numero 6 ni wa mpya.
wazuri. Yeah.
Wame nao jitahidi wanasimama kweli.
Ndio.
Tuchunge sifre ya mwisho ndo Waswahili wanasema usimcheke mamba bado Chunga tuone kweli.
kabla hujavuka mtoni. Ndio. Yani nakwambia wote wawili kabisa wamejiandaa. Wamejiandaa kabisa. Hata tuangalie pale direct Carrasco anajipanga kwenye mpira, piga centre kidogo. Hata tuangalie pale mpira unaenda nani pale, anakimbia, anaurudisha kabisa baadhi ya wajuera ambao wa mpya kabisa.
Simuone ako wapi?
Ya Claude sijui Claude hayuko karibu.
Defenseur mkubwa wa ekipe ya The Flash haonekane hapa karibu, kwamba sijui ana shida gani.
Labda kuna tatizo kidogo ambayo limesababisha leo asionekane uwanjani.
Ule ndo ngome wa timu hii kweli, kama haonekane sijue kweli watakuja kulinda goli yao.
Yani Claude yani ni baadhi ya wajuere wazuri kabisa. Claude yuko ndani.
Claude ni defenseur mkubwa hapa kambini.
Ndio.
Lakini sijue kwamba ana shida gani, simuone kwenye uwanjani. Lakini sijaona hata huyu mzee wa The Flash, nani huyu Mjana haiko ndani.
Mjana hayuko kabisa.
Mjana naye haiko.
Hayuko Mjana my friend.
Nani mwingine ambaye sione, namuona huyu Sebziza, namuona Semukiza, namuona huyu Carrasco.
Semkiza, Yeah.
Naona huyu kijana nambaro ya 8 huyu. Ule ni nani ule? Ule kijana namba 8 ule. Kama
hata tuangalie pale B1 wanataka kuchukua mpira.
Mbele ilikuwa kweli ni moto.
kidogo kabisa. Mpira umerudia kidogo kabisa.
Ni moto mbele ya ekipe ya B1.
Hata tuangalie chance anapiga centre pale, hata tuangalie. Sebziza anachukua mpira anaupatia mwenzio pale. Huyo ni joueur mpya kabisa.
Ni mchezaji wa mpya kutoka Ngozi, anacheza kweli.
Apiga chenga kidogo, hata tuangalie Carrasco anaugusa.
Wanaendelea kweli, wana uzoefu wa vijana hawa.
Hata tuangalie mpira kabisa.
Attention!
Centre! Dada nakwambia kabisa goalkeeper yuko salama kabisa. Lakini mchezaji mzuri kabisa. Huyu joueur wamemtoa wapi? Naona kabisa najua mambo vizuri kabisa.
Ana uzoefu kweli.
Naona. Yaani joueur kabisa yuko salama, anajikaza kabisa kucheza mpira. Hata tuangalie bado chance, mtetezi anachukua mpira pale. Anatoa mpira, hata tuangalie pale. Nani atachukua? Seviza anapana pale. Orje kabisa, Orje.
Tundavuga kure.
Hata tuangalie Juma Ngoi piga centre pale, nani atachukua mpira pale?
Bebe anaruka lakini mfupi kabisa. Selezaka anachukua. Nani? Mbala anachukua. Mbala anampatia mwenzio pale Mkunde Matata. Mpira unatoka kabisa. Sasa tuangalie Carrasco. Carrasco, acha tuangalie pale. Piga centre nani mwenzio? Mkunde Matata anatoa kabisa. Acha tuone Semkiza piga kabisa shuti lakini haikushika vizuri sana.
Hey!
Acha tuangalie pale.
Kweli ni moto mbele ya lango la
Yaani huyo namba 6 wao kabisa yuko salama namba 6. Piga chenga kidogo, acha tuangalie. Selezaka ampatia Mbala Umtiti baby. Baadhi ya wachezaji wazuri kabisa yuko ndani, acha tuangalie. Piga chenga mara moja, anauchukua mpira. Bado yuko na mpira, acha tuangalie. Piga centre kule, nani atachukua? Lakini pale defense anasema kwamba defenseur anasema leo kabisa mimi hutonipita na mpira. Yaani nakwambia leo kabisa kati ya hizi timu mbili, kati ya B1 na The Flash, sijui nani atakayechukua. Acha tuangalie pale mpira. Nani anachukua? Selezaka. Toa mpira lakini acha tuangalie. Juma Ngoe anauchukua. Mbala anaupigania pale. Mbala kabisa nakwambia ni hatari. Acha tuangalie Juma Ngoi. Anampatia sawa sawa. Ishara Kavuna namba 12 wa The Flash. Yaani mtoto anatuliza tuliza kwa mpira wake. Acha tuangalie. Golikipa anauchukua wa B1. Acha tuangalie Sele Zaka piga shoot pale. Nani atachukua? Save ziza na degaje mpira kule, acha tuangalie. Anampatia Mkunde Matata, tutonga Mbala piga chenga mara moja. Acha tuangalie anapana mpira, anampatia mwenzio pale. Mpira uko salama leo kabisa, mpira uko fit kabisa. Sele Zaka anagusa mpira pale. Yaani kabisa leo mpira uko salama. Mambo mengine huku yako fit kabisa nakwambia. Hatujajua kati ya hizi timu mbili nani atakuwa wa kwanza kuchukua bao la kwanza. Yaani The Flash wako salama, wanasema kwamba leo bao la kwanza tuangalie. Nakwambia golikipa yuko salama. Golikipa ni wa mpya. Nasikia kwamba alitokea hapo Muhinga, wamemuuza pesa ambazo zisizojulikana, lakini iko nafanya kazi kadiri na pesa ambazo alipewa. Hata tuangalie na atakuwa wa kwanza. Hata tuangalie Dishi mwanagusa mpira namba 10. Tuliza mpira. Anauchukua Dishi yuko pale. Lakini sawa sawa. Nani anauchukua mpira? Juma Ngoi yuko na mpira. Piga tenga kidogo. Anaurudisha. Nani atauchukua pale? Sawa sawa. Golikipa yuko salama kabisa. Golikipa anasema leo zile pesa ambazo mimi nimepewa lazima kabisa. Hata tuangalie Mtiti pale. Mbala anapiga shot pale. Mpira unatoka. Nakwambia Mbala yuko salama kabisa. Leo Mbala anasema lazima nikabe mpira wa siku ya leo. Lakini pale golikipa wa The Flash anasema kwamba Mbala hata kama ufanye nini leo mimi kabisa, leo mimi na wewe.
Ni kama chui kabisa. Golikipa wa The Flash anasema leo kabisa niko uwanjani, nitafanya kazi ambayo wamenituma. Kona pale, acha tuangalie kona pale. Ishara Kavuna anaugusa mpira unatoka kabisa. Acha tuangalie. Mbala Mbala piga chenga mara moja. Anarudisha mpira, piga santre kidogo pale. Nani atauchukua? Lakini Semkiza anaigusa, anasema leo kabisa. Carrasco yuko na mpira pale. Acha tuangalie Mkunde Matata. Tuliza mpira, nani atachukua? Jishimo anaugusa. Ishara Kavuna anajipanga kwenye mpira, mtoto mdogo sana huyo, lakini anasema mimi nimekomalia katika kucheza mpira. Hata tufuatilie mpira, oji nzuri. Hata tuangalie nani anajipanga kwenye mpira. Piga shoot pale. Semkiza anachukua. Namba 6 wa The Flash yuko salama kabisa, ni mtu ambaye anazoea mpira. Anampatia nani Jishimo pale, hata tuangalie. Toka kabisa kona. Mpira iko salama. Mpira uko vizuri kabisa. Sababu naona kabisa wote wawili wamekuja wanakania kati ya hizi timu mbili. The Flash anasema kwamba leo B1 huwezi kunipiga. Naye B1 anasema The Flash japo kwa ucheze vipi na mimi huwezi kunipatana bao hapo. Yaani mpira uko vizuri, hata tuangalie. Anaotoa. Hata tuangalie Ishara Kavuna anapata mwenzio pale. Nani pale Sele Zaka anapiga mpira. Nani atachukua? Umtiti, mpira unatoka. Anampatia mwenzio. Anautuliza mpira. Piga santre pale. Nani atachukua? Acha tuangalie. Anapanda na mpira pale. Acha tuangalie. Panda na mpira. B1 iko na mpira pale. Nani atachukua? Chance Mbaba mtazamaji, acha tuangalie. Nakwambia leo anaugusa, lakini anasema leo The Flash anasema mimi leo kabisa niko vizuri. B1 japo kwa ucheze vipi leo huwezi kunichukuana goli leo. Yaani leo mpira kabisa. Hii ndo match ya kwanza, sasa tunaanza tena champion yetu ya pili. Bila kusaulika mtu ambaye ameandaa champion hii ni Galaxy. Anasema kwamba leo lazima nifanye kazi. Hata tuangalie counter attack pale na atachukua. Anaurudisha vizuri sana. Baadhi ya wachezaji wa mpya ambao B1 walileta wako wanaangalia vile hawajazoea kiwanja, lakini anasema nikizoea kiwanja vizuri nitacheza mpira kama walivyoniagiza. Niko sasa na liste bandugu yangu, ndio. Piga shot lakini mpira uko nje. Yani wakocha wote wawili kabisa waliandaa vikosi vyao vizuri. Kila mmoja iko macho pamoja na timu yake. Kila mmoja iko naongea na juere wake, anasema Carrasco, baadhi ya wachezaji wazuri ambao wanaaminika katika timu ya The Flash yuko ndani, tena mtoto mdogo sana, lakini anasema kipaji ninacho toka katika tumbo ya mamangu. Nilianza kucheza mpira mpaka leo bado ningaliki na nafuatilia kipaji changu cha mpira. Acha tuangalie pale. Goalkeeper wa B1 naye anasema leo niko fit japo kwa mfupi, lakini leo nitacheza mpira. Mkunde Matata kama vile kapta wa timu anaugusa, piga teka kidogo. Yuko na mpira anapatia mwenzio pale. Huyo ni joueur mpya kabisa, lakini anasema leo hata tumpatie. Anapanda na mpira pale, nani atachukua? Chance anapiga lakini hakufikiria. Chance yuko na mpira pale. Piga centre kidogo. Umtiti anaupiga lakini hakuna. Yani The Flash anasema mimi leo niko fit kabisa. Sepu yuko pale namba 3 wa The Flash, baadhi ya wachezaji wa zamani, lakini Angaliki na kipaji chako Semkiza anasema leo lazima nicheze kabisa. Gusa kidogo. Save Jesus anafuata mpira pale, anautuliza. Piga santre kidogo, nani atachukua? Unatoka nje. Hatujajua leo macho uwanjani, hatujajua baadhi ya hizi timu mbili ni timu ya wapi sasa ambayo itachukua. Acha tuangalie pale kabisa. Refa yuko salama, anasema kazi ambayo FIFA imenituma ndo kazi ambayo nitaifanya leo. Refa yuko vizuri. Acha tuangalie pale. Chance baba mtetezi anafuata wake pale, acha tuangalie. Piga santre kule. Mpira unatoka nje. Bila kusaulika kwamba B1 ilileta mchezaji mpya, lakini si mpya zaidi, alitoka katika timu ya Simba Star. Aliona kwamba kabisa kazi ya Simba Star imekuwa kidogo, akaamua kuonana na President Bishop ambaye ni president mzuri sana, ambaye anafuatilia mambo ya mpira sana. Akaongea na President Bishop akasema leo lazima kabisa niweke mkataba wa kuchezea B1. Alafu president anasema kwamba japo kwa nimekuleta na anamwamini sana President Bishop, anamwamini huyu joueur ambaye ni Mtiti Baby, ndio jina yake kawaida. Ani pale atatuangalie. Chance anaugusa Umtiti sasa. Mpira ulikuwa mrefu lakini hakufikilia. Mpira unatoka nje. Chance anaugusa. Hata tuangalie. Piga chenga kabisa. Vizuri sana. Joueur wa The Flash anapiga chenga nzuri sana. Hata tuangalie mpira yuko wapi pale. Piga centre kidogo pale. Acha nani atachukua. Vizuri sana kabisa. Refa yuko salama, yuko fiti, anasema leo kazi ambayo FIFA imenituma ndio kazi nitakayoifanya. Na ndio maana kabisa mpira uko vizuri vizuri vizuri. Yaani kati ya hizi timu mbili hatujakuwa na pingamizi yoyote kusema kwamba B1 itapiga bao au The Flash itapiga bao. Bado kabisa, maana wote wamekuja wanajiandaa. Hata tuangalie pale. Chukua na mpata mwenzio pale, lakini mpira unarudia. Hata tuangalie nani anachukua. Hata tuangalie Carrasco. Carrasco joueur wa, acha tuangalie. Kidogo ameshindwa kabisa. Yeye na goalkeeper kabisa. Carrasco yuko na goalkeeper, hakugusa mpira. Hata tuangalie Mkunde Matata. Anampatia nani? Baadhi ya joueur wakubwa. Mbala yuko ndani kabisa. Nakwambia Mbala Mbala alianza mpira zamani mpaka sasa hivi angaliki anaucheza mpira. Anasema mimi niko fit kabisa. Lakini watoto wadogo wanamwambia kwamba Mbala wewe ucheze vizuri, uache kucheza, lakini japo kwa wewe ni mkubwa, lakini katika uwanja nitakuonesha na sisi ambacho tulifunzwa. Sasa tuangalie nani atachukua. Gusa, goalkeeper yuko kabisa. Piga, anatoa. Sasa tuangalie mpira utachukuliwa na nani? Sasa tuangalie nani anachukua. Anaugusa. Anapiga centre. Acha tuangalie nani atachukua pale. Save Ziza anapiga centre. Semkiza piga chenga nzuri, anautuliza, anapata mwenzio. Carrasco yuko salama, piga chenga mara moja. Carrasco yuko na mpira. Carrasco joueur wa The Flash yuko na mpira pale, anakimbia lakini hata tuangalie. Hata tuangalie Umtiti ni joueur ambaye alitoka katika Simba Star, lakini leo anaingia katika timu ya B1, anautuliza. Hata tuangalie mpira. Sele Zaka anauchukua. Zaka yuko na mpira pale. Ni joueur wa B1, piga centre pale. Hata tuangalie Chance yuko na mpira, piga chenga. Chance yuko na mpira. La. Kati ya hizi timu mbili kabisa, wote wako safi, wote wanakania mpira wa leo, wote wanasema machi ya leo lazima sisi tuchukue ushindi. Lakini kati ya hizi timu mbili hatujajua, sababu hakuna mtoto na hakuna mdogo. Sababu The Flash ndio timu ambayo ilichukua kombe hapa juzi, na hivi tena tayari inaanza tena Kucheketa mambo yake. Hata tuangalie. Piga tenga. Huyo ni joueur mzuri namba 6 kutoka, hata tuone. Gusa. Patie. Hata tuangalie. Mbala anatuliza mpira. Mbala uko na mpira. Anasema wewe ni mdogo kabisa. Hapo anacheka. Mbala anasema mambo gani haya? Lakini refa yuko salama. Refa haangalii mtu. Refa yuko fit kabisa, yeye anasema mimi siangalii mtu sababu mpira tu, kazi ambayo FIFA imenituma ndo kazi nitafanya leo. Wala mimi siangalii sura ya mtu. Hata tuangalie nani atakuwa wa kwanza. Gusa mpira pale. Mpira unatoka nje. Semkiza. Gusa kidogo kabisa. Baby yuko kule na mwenzake anasema leo piga kabisa vizuri vizuri. Save anafanya kakitu kwa wanaume vizuri sana, anasema japo kuwa wewe kabisa mrefu mweusi, lakini mimi nitacheza mpira leo. Mpaka amesarenda, anasema sawa, tungaliki uwanjani bado kitu hakijaisha. Ndio maana nakwambia kabisa mpira uko salama hapa. Mpira uko vizuri sana na wachezaji wote wawili ngambo mbili wote wako salama. Anasema kwamba leo tutacheza mpira mpaka kieleweke. Nani anatuliza? Mbala anatuliza kidogo, hata tuangalie. Piga chenga. Save, piga centre. Nani atachukua? Hata tuangalie namba 6. Namba 6 wa The Flash, hata tuangalie. Anauchukua baadhi ya wachezaji. Piga centre kidogo nani? Hata tuone. Anauguza vizuri sana, golikipa yuko salama. Carrasco anapiga, inatoka vizuri sana. Yaani action nzuri sana kwa namba 6 wa The Flash. Baadhi ya wachezaji wazuri ambao kocha amewaleta katika timu ya The Flash. Yuko namba 6 mzuri sana ambaye anacheza mpira vizuri sana kwa akili zake timamu. Alipiga centre mzuri sana lakini golikipa wa B1 anasema japo kwa mimi mfupi lakini wewe hujakuwa wa kunipiga goli saa hizi hapa. Kwani unataka mkataba ambayo President Bishop amenipa kuja kufanya kazi, unataka niwache? Anasema hapana. Nani atauchukua pale? Yule ule tena namba 6 wa The Flash, tuliza mpira, piga chenga. Alekana anasema leo anaupatia mwenzio pale. Hata tuangalie. Vizuri sana. Anachukua pale, piga. Baby anachukua mpira, Chance. Mpira unatoka, anasema Chance yuko na mpira, hata tuangalie kule. Lakini namba 5 wa The Flash anasema mimi niko salama hapa, huwezi kunipita na mpira. Leo mpira uko vizuri, mechi iko vizuri, wachezaji wote ngambo mbili wako vizuri. Yani hakuna hata kipingamizi chochote kile. Sababu wote wawili walikuja wanakania, kati ya timu mbili wote walikuja wanakania, wanasema kwamba leo lazima tucheze mpira sababu ndo kazi ambayo imetuleta. Watatu angalia na utuliza mpira. Juma Ngoi piga tenga mara moja. Aseme Orge pale. Yani kitu kiko salama, nakwambia mpira sasa leo unaanza kuja kuleta sura ya kuonekana vizuri. Mashabiki wa The Flash wanasema kwamba lazima leo B1 tuichape bao, lakini wajuara wa B1 wanasema kwamba nyinyi mfanye muwezavyo na sisi tuko salama kabisa, lazima leo mpira tucheze leo. Mpira uko salama tena mpira uko vizuri sana, lakini Chance kabisa alicheza kama angegabulia mwingine kwa action yake ambayo alipata, vraiment ilikuwa goli. Hata tuangalie. Piga namba 12 wa The Flash anatoa mpira kule. Mpira nani atauchukua? Gusa mpira pale. Hata tuone. Piga centre pale, anautoa Juma Ngoi. Joueur wa mpya huyo wa B1 anaugusa direct, anasema kwamba mimi sina upendeleo, lazima niwatafutie mkishindwa kivyenu. Bebe yuko salama. Bebe anauchukua mpira. Kontra, piga tenga mara moja. Joueur mzuri sana anapiga centre Mbala. Mpira ulikuwa vizuri sana nakwambia. Leo kabisa B1 inaanza kunuka B1. B1 kabisa imeshaanza leta sura ya kucheza mpira. Hata tuangalie Sele Zaka. Semkiza anapatia mpira pale. Hata tuangalie.
Acha tuangalie hapa. Chance baba mtetezi.
Umukinyi guhagarara ku murongo ni bibi. Ni bibi guhagarara ku murongo. Umukinyi uhagarara iyanje kuba ndi kocha narenganye nani yanje. Ndi umukinyi ku murongo gutya nohagararaho. Ku murongo.
Acha tuangalie.
Umutoza niwe wompeza karito.
Acha tusikie hapa. Acha tuangalie kuna kakitu ambako akaandeke hapa, lakini nasikia FIFA wako salama. FIFA anasema leo kabisa lazima tufanye kazi ambayo tulijifunza. FIFA anasogelea, president wa FIFA anasogelea, anasema refa, hapa kuna kitu ambacho hakieleweki kati ya wajuera ambao wako nyuma. Hata tuangalie tayari hapa Kadume tayari ameshapigwa tena jaune katika hizi timu mbili, tayari tena wameshakuwa na jaune mbili. Kadume naye anapewa jaune hapa sababu alivuka kidogo sehemu isiyokuwa ya kwake. Hata tuangalie anagusa mpira, tunaendelea na mambo yetu ya mpira. Hata tuone mpira. Baby anatulia na mpira. Baby anapiga pale Umtiti, Chance baba anachukua pale Mbala anasema leo, acha tuangalie. Chance yuko na mpira pale. Gusa kidogo. Nani pale? Acha tuangalie pale. Piga mpira. Yeye goalkeeper yuko salama. Bao da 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 da. Bam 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 bam. Nakwambia B1 wanaanza sasa kuamsha mashabiki sababu mida yao ya kucheza mpira tayari imeshatimia. Lakini nakwambia The Flash wanasema japo kuwa B1 mcheze viti, B1 kabisa wanaanza kucheza mpira kama walivyowatuma President Bishop, kazi ambayo amewatuma ndo wanaanza kufanya. Lakini The Flash huku, The Flash wanasema kwamba na sisi tutaonesha kama sisi tumeanza mpira mbele yenu. Lakini The Flash wanasema mutake msipotaka tena sisi ni baba, sababu tumeshachukua tena kombe hapa juzi. Lakini kona pale kwa hii timu ya The Flash, hata tuangalia tujua nani atachukua bao pale. Gusa bao pale. Nani atenga pale? Gusa bao. Mama mama, nakwambia B1 tuliza mpira Juma Ngoi. Centre. Yani mpira uko vizuri. Yani mpira uko salama, mpira uko vizuri. Kati ya hizi timu mbili hakuna mtu ambaye tunaweza tukamsema vibaya, sababu wote kabisa wako na kiwango kimoja cha kucheza mpira. Wote wameleta wajuere wa mpya, na ndio maana mpira kabisa leo uko vizuri kabisa. Tunaona wajuere wengine, Ishara Kavu na anavaa namba 17 wa The Flash. Tunaona namba 6 ambaye ni juere wa mpya wa The Flash anavaa namba 6. Hata tuangalie. Anautuliza, piga mpira pale. Nani ataugusa? Chance. Chance yuko na mpira. Nani ataupatia? Piga chenga. Chance chenga. Hata tuangalie Mbala. Mbala panda na mpira. Mbala. Mbala yuko na mpira.
Ko batadekarara amakosa badukoreye hari.
Yaani Mbala kabisa alicheza mpira pale.
Tokeri ubukashije umukinyi.
Turabaheza iyindi ni muguma.
Ahubwo Ahubwo
Tamari kibaho. Tamari kibaho.
Umukinyi ngo ahagaze ku murongo ni kare.
Nasikia kabisa huku.
Iyi si intebe,
Iyo mba ndi kocha, iyo mba ndi kocha nkagenda hariya. Iyo mba ndi kocha.
Iwe amategeko. Azingwa amategeko y'abakinyi.
Iyo mba ndi kocha.
Wowe uzi ngo amategeko.
Yaani nakwambia kabisa kuna kitu. Yaani nakwambia mpira kabisa huku unasikia mambo hayaeleweki. Yaani huku nakwambia sisi tunaendelea na mambo yetu. Hata tuangalie pale kufra nzuri sana. Bazi B1 wanachukua kidogo pale, hata tuone.
Anaugusa, hata tuangalie. Nakwambia mpira uko salama, hata tuangalie. Anaugusa mpira, nani atauchukua pale? Hata tuangalie. Carrasco, baadhi ya watu ambao wanajua kimbia, namba 7. Anakimbia, piga kabisa na urudisha. Mambo yako salama. Anakuja, hata tuangalie pale. Anagusa mpira. Cheza mpira, hata tuangalie pale. Juma Ngoi, Sem Kiza, baadhi ya wajuere ambao walicheza mpira. Hata tuangalie. Gusa kabisa. Nani atauchukua? Vizuri sana. Yaani tunafika katika sehemu ya pili, nakwambia wajuere wako salama kabisa kati ya hizi timu mbili, kati ya timu ya B1 pamoja na The Flash wako vizuri sana wote kabisa. Deuxième mi-temps hakuna mtu ambaye ameshapata bao. Nakwambia wajuere wazuri wazuri wako. B1 amekania na The Flash amekania, wote wawili kabisa wako vizuri sana. Lakini bado mpira hujaisha, tunasubiri tena namba ya pili tena tuangalie kitu gani ambacho kitafanyika katika deuxième mi-temps, kitu gani ambacho kitakuja kufanyika. Hata tuangalie. Naona kila mtu kabisa yuko na declare mambo yake.
Udiskute nini? Unakuna discuter match ishaisha kisha atakurudisha nini?
Yaani anasema kwamba mimi karto ambayo mmenipa haikuwa inastahili kabisa, lakini FIFA ameshaamua. FIFA imeamua unastahili carton jaune. Na ndio maana nakwambia mpira kabisa uko salama. Nakwambia kabisa mpira uko salama. Silama silamini.
Steven Kalibanga, un grand journaliste d'ici au Kado Musasa.
Papa Deka. Ndio. Ndio. Sasa
Unatangazia mpira wa
wa B1 na The Flash.
wenyeji The Flash na B1.
Yeah.
Unashabikia wapi?
Mimi kama kawaida mimi ni journalist,
Kati ya
Mtangazaji.
mimi sina sehemu ambayo napengamia.
Lakini nikukitazama hivi naona wewe ni The Flash.
Hapana, mimi sina timu kwa sababu mimi nakuja kufanya kazi ambayo FIFA wamenituma kufanya tu kazi na basi.
Wewe ni The Flash. Aha. Lakini wewe umesomea kazi hiyo.
Unajua kama siku zote kipaji, kipaji ni kipaji.
Ni kipaji hiyo. Hiyo ni ukweli.
Kipaji ni kipaji.
Juu ulikuwa na ingine kipaji kwa masomo nilikuwa naona. Kwa na ingine kipaji.
Unajua kipaji kinamfuata mtu mpaka uzee, kuna nitazeeka na kipaji changu.
Asante sana.
Lakini Papa Deka, sijui kati ya hizi timu mbili kuna timu ambayo wewe unaishabikia hapa?
Mimi sishabiki timu, lakini natizama tu ya nani ataibuka mshindi.
Oui. Ndio. Yaani wewe hauna kipingamizi chochote kile.
Sina kipingamizi, natizama tu watoto gisi yuko wanakomala, wanajua kucheza mpira, nasema huyu mtoto huyu saa zingine masiku ambazo zitakuja atatusaidia kabisa.
Yaani yeah. Yes, kwa sababu wewe ni chef dika tena unamuongoza, alafu unakuja kuangalia watoto kile ambacho unawafunza hapa kambini Msasa, ndio unakuja kuangalia kama wanaendeleza vizuri kazi ambayo wametuma.
Naona.
Vizuri sana. Naona kama mnaikala na waheshimiwa tena vile vile wa Sporo. Kama Papa Deka alifanya remise reprise ndio wanasema vile sijui. Yaani hao wawili ndio waheshimiwa wa kambi ya Msasa hapa. Naona kabisa kama mambo yako salama, silamini vizuri sana. Sasa ndugu yangu, naona kama kabisa unajiita kwamba uko fana wa B1. Sijui kuna kitu ambacho unaweza kutuambia leo kwa sababu ya hii mechi.
Hii machi ya leo ni machi.
Sasa ndugu yangu, naona kabisa wewe ni mchezaji, baadhi ya wachezaji ambao wanajulikana hapa katika kambi ya Msasa na kujua vizuri sana. Kabla hujaongea vizuri, nataka useme jina lako ili watu wengine wakusikie wewe ni nani kwanza.
Mimi naitwa Babu Jumaine na jina langu la mpira wananiitaga Alaba.
Alaba. Kwa hiyo Alaba, ulivyoona hii champion gisi tumeshaianza, wewe una neno gani kati ya hizi timu mbili kwanza ambazo zimekutanana leo kati ya The Flash na B1?
Hii machi ya leo ni machi nzuri na machi iko nguvu, lakini katika ekipe ya B1 ebane, mimi nakwambia saa yote mchuma utaingia tena. Ukiingia mchuma mmoja hakuna kugomboa wala hakuna kurudia nyuma.
Kwa hiyo wewe kitu ambacho unatuambia kwamba leo unatuambia kama B1 kabisa watafunga mata ya leo.
Yaani machi iko mumkono kabisa, ukichunguza sana mwaksio nyingi, yaani B1 ishapata okazio nyingi, lakini zile okazio nyingi hivi kama gisi wanakwenda mitaa, najua mitaa ya pili lazima wataingiza tu.
Tunashukuru sana, lakini usisaulike kitu kimoja. Wewe unaweza kusema kwamba B1 itafunga, lakini mpira unazunguka, sijui na wewe mwenyewe unajijua, kwa sababu wewe mwenyewe ni mchezaji.
Ndio.
Unajua kama kipindi na wewe unakuwaga huko uwanjani, kuna kipindi vitu vinakuwaga vinakataa, kipindi kingine vinakuitika sete. Kwa hiyo usiseme kwamba aseme B1 itapiga, labda ni vizuri.
Kwa hiyo kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki ambao wako hapa leo kwa sababu ya hii mechi?
Mashabiki wa leo kitu kinaweza kuambia machi iko nguvu. Na kama machi iko nguvu, lakini katika wale washabiki wanaoshabikia B1 wawe na kitumaini cha kusema kama B1 itapata nini? Victory. Juu B1 ni washwere wenye wako nguvu na wanajituma sana yani, na imani kama Mungu iko na sisi, hata baloni kivililingo tutafunga.
Inshallah. Yaani nakwambia kila kitu kinawezekana kwa mpango wa Mungu. Sawa, tunashukuru sana. Huyu ni mtu ambaye tulikuwa naye anaitwa kwa jina la Babu. Tena naye ni mchezaji mzuri, baadhi ya wachezaji ambao wanacheza mpira wa hapa kwetu Msasa. Tunashukuru ndugu yangu. Asante sana. Kushika. Tayari hapa tunamwona kabisa mwingine Juere anaitwa kwa jina la Bereta. Lakini Bereta tunasikiaga jina lako kwamba unaitwa Bereta, hatujui kama ndo jina lako kawaida.
Ya ndo yangu basi.
Wewe unaitwa Bereta.
Bereta Chekecha.
Chekecha. Kwa hiyo hiyo jina Chekecha, kwa nini umejiita kuwa Chekecha wewe?
Kwa sababu ni mimi napenda vitu vya kuchekecha sana. Ng'ambo ya football naweza.
Ndio.
Na kila kitu ni kuchekecha, hata na wewe pia hapo kuna chekecha kwa ng'ambo ya nani.
Basi tuachie pale. Mimi tunataka tukuulize kitu kimoja. Sijui kama vile Joueur, hii mechi ya leo unaichukulia vipi au unaionaje mechi ya leo?
Mechi ya leo vraiment ngambo zote balo iko fresh. Nacheza fresh, lakini kwa ngambo za Flash itafunga tu, ni mimi nakubali, ni timu yangu mimi naaminia sana itafunga. Ndio maana nilikuwa naangalia kwa ngambo ya kocha iko na masysteme zake iko na geuza geuza, lakini mimi niko na uwezo wangu The Flash itafunga tu.
Yaani wewe unasema kwamba The Flash itapiga timu ya B1. Kwa hiyo unajua kama na wewe ni mchezaji na unajua kama mambo yanakuwaga yanabadilika, kwa sababu gani wewe unasema kama The Flash itafunga hii mpira leo?
Kwa sababu ni timu ambayo mimi naaminia kivyangu binafsi.
Yaani
sasa zote tutaweza tukapata goli na tunafunga tunapewa ushindi.
Basi kati ya wajueri wa The Flash mtu gani ambaye unaamini wala wajueri wangapi ambao unaamini kwamba hawatokuangusha watapata bao muda kwa muda?
Mimi naaminia Carrasco pale yuko pale sani sasa atapata occasion na anafunga goli.
Carrasco.
Fidele pale mimi namwaminia sana na atafunga goli.
Fidele na Carrasco.
Ya, na Vishimo pale naaminia katikati atapana pasi, Carrasco anamalizia.
Yaani Vishimo namwamini kabisa kwa kutoa pasi. Tunashukuru sana ndugu yangu Bereta, lakini usisahaulike kwamba mpira ni mzunguko. Unaweza kusema kwamba The Flash itapiga afu B1 ikapiga.
Mimi kivyangu mimi naamini timu itafunga tu fresh.
Sawa, tunashukuru sana shabiki wa damu wa The Flash. Asante sana ndugu yangu. Katika deuxième mi-temps, bila kusahaulika kwamba katika hizi timu mbili za The Flash pamoja na B1 wote wawili hakuna hata mmoja ambaye ameshapata hata bao moja. Lakini nakwambia The Flash wako salama, wako fiti na B1 wako vizuri kabisa, sababu wote hakuna kipingamizi, wote kabisa wanaweza mpira. Hata tuangalie pale. Piga kidogo kabisa, ilikuwa tena action nzuri, lakini hakubahatika kabisa kufika katika goal. Acha tuangalie na kuambia baadhi ya wajuera ambao wanasifika sana. Carrasco namba 7 ni juera wa The Flash, Carrasco pamoja na Bishimo. Hao watoto kabisa wanajua vizuri sana. Acha tuangalie Carrasco anapiga mpira pale, sehemu kizana utuliza. Ngoja tuone Juma Ngoi. Juma Ngoi anapiga centre pale, nani atachukua? Umutiti B. Acha tuangalie contre attaque. Mbala. Mbala yuko na mpira pale. Piga! Wow, bao kabisa B1! Goal! Go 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 go! Ba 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 ba! Go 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 go! Bao nzuri kabisa kutoka katika timu ya B1. B1 wanapata bao nzuri. Baba la baba Mbala Biabele, mtoto wa Mubembe mfupi kabisa, alipata bao nzuri, piga santre kidogo, akapiga chenga nzuri vizuri, akamwambia golikipa, mimi nakuona vizuri, huwezi ukafanya chochote kwenye niko. Mbamba Mbambala anapiga gol bila kusaulika kwamba B1 wako na bao moja, lakini The Flash 0. Mpira unaendelea. Hata tuangalie pale, Carrasco anatuliza mpira pale. Mbala nakwambia Mbala alisema kwamba mkataba ambao mimi nimeweka na President Bishop Sepe Baba Ado anasema mimi sitakuombesha hii mwaka, lazima nifanye kazi kama ulivyonituma Bishop. Hata tuangalie mpira unaendelea. Hata tuangalie namba 12 wa The Flash. Nani huyo atachukua? Anautoa Juma Ngoi. Nani atachukua mpira pale? Save Jesus, Save Jesus, hata anamwambia goalkeeper chukua. Goalkeeper chukua. Yaani nakwambia mpira sasa umeshaanza leta sura ya utamu. Acha tuangalie. Mbala anatuliza mpira. Anampetea Baby. Baadhi ya wajuari wazuri sana Baby, mtu mweusi lakini anasema mimi nitacheza kabisa mpira. Acha tuangalie. Toa mpira pale, anatuliza Juma Ngoi. Baby anatoa mpira. Nani atachukua pale? Chance anatuliza, lakini ishara kavu na mtoto mfupi anasema mimi hapa kabisa wezi. Acha tuangalie, piga chenga pale mara moja. Umutiti. Baby anapiga chenga. Chini kabisa. Kosa. Acha tuangalie. Anapigwa jaune. Anapigwa jaune kabisa. Joueur wa The Flash anapigwa tena jaune, bila kusaulika kwamba wajoueur wa The Flash watatu ambao wameshapata jaune, lakini B1 hakuna hata mmoja ambaye ameshapata jaune. Nakwambia kabisa mpira uko salama. Bishop Sepe Baba Ado, president wa timu anaitwa kwa jina la Bishop. Huyo ndo president wa B1, anaitwa Sepe Bishop. Ni pastor anasema hivi. Nakwambia kabisa pale tena B1 wanajipanga kukufra. Kufra pale, hata tuangalie. Goalkeeper anapanga kabisa, anapanga vizuri mstari, anasema chunga chunga funga pale. Hata tuangalie. Mbala piga centre chini kabisa. Anachukua. Piga tenga namba 12 wa The Flash. Anampatia nani mwenzio pale? Mkunde Matata anatoa. Anampatia nani? Anagusa. Hata tuangalie counter attack. Huyo sasa ni joueur ambaye B1 walimleta. Bishop alisema kwamba lazima nikutoa sehemu ambapo huko nikuleta uje huku uje ucheze mpira. Hata tuangalie pale, anatuliza na mpira, piga centre pale. Nani atachukua mpira pale? Anaurudisha. Hata tuangalie nani namba anapiga chance. Hata tuangalie Mbala sasa. Mbala na mtoto mdogo. Mbala anasema mimi ni mzee lakini nitakuonesha. Anatoka kona kabisa. Ani. Yaani ndugu zangu nakwambia kwamba B1 walivyotoka nyumbani walisema kwamba lazima sisi tupate ushindi katika mechi yetu ya kwanza, tufungue kwanza poto. Na kweli wameshapasua file kule. Lakini kawaida tu sababu mpira bado hujaisha. Mpira kizunguka, yani kinazunguka zunguka hivyo. Hatujajua mpira utaisha vipi, hatujajua nani atachukua ushindi wa leo. Hata tuangalie pale nani anagusa. Hata tuangalie Mtiti. Gusa bao! Go! Go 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 go! Bao mbili mara tena. Umutiti baby. Bebe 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 baby. Umutiti baadhi ya wajore wazuri sana. Mtoto ameweka mkataba pamoja na Bishop. Bishop alimwambia leo lazima nipate bao yako. Yaani nakwambia leo B1 baby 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 anapiga bao yake nzuri. Yaani nakwambia B1 tayari imeshachukua bao ya pili. Bao ya kwanza ilitoka kwa Baba Mbala, mtoto wa Mubembe. Alisema mimi nitawatuliza na kuonesha kwamba mpira ambao niliucheza mimi nitawafunza. Bao ya pili mara tena. Bao ya pili inatoka kwa juara mzuri ambaye Simba Star wamempoteza hapa juzi. Go! Go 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 go! Go! Celebration les équipes. B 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 B. Go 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 go! B1.
B1 anachukua bao 3 bure baada ya dakika moja tu. Baby tena ameongeza yengine mpira katika file. Ba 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 ba.
C'est exceptionnel. 3 buts successifs. À la 54e minute, 55e minute, 56e minute, B1 vient de tirer 3 buts successifs. C'est exceptionnel. Bishop CP, plus déterminé à remporter ce championnat. The Flash FC est sous pression. The Flash FC est sous pression. C'est exceptionnel. Le début de la deuxième mi-temps. 3 buts successifs. Voilà. CP qui est déterminé plus que jamais à remporter ce championnat. C'est trop chaud. C'est trop chaud. Biabele qui a ouvert la cage de l'équipe The Flash FC à la 54e minute. Biabele. Attention! Attention, la quatrième but! C'est... Ah, le gardien veut. Le gardien sauve son équipe. 3 buts successifs. C'est trop chaud dans le terrain de Kamusasa, où les fans de l'équipe B1 chantent et dansent.
B1 chante et dance, yani B1 inacheza na kuimba.
Wanacheza, wanaburudika.
B1 juu, B1 juu sana iko humu. Yani nakwambia B1 tayari wameshapata bao 3-0 kwa bure kabisa. B1 iko juu sana leo. Na ndo kwa nakwambia kwamba mpira kabisa. Mbala alimwambia Presda, hii mwaka mimi nilikuombesha, lakini hii mwaka nakuja na faida Bishop usihofu. Hata tuangalie bao lingine pale. Da. Lakini huku nasikia mashabiki wanaanza kusema kwamba tatizo kama The Flash imepigwa bao ni kwa sababu Deklo kama defenseur bora katika kambi ya Msasa, ni kwa sababu Deklo hayuko na Munyugwe kama gardien wa kwanza yuko chini kabisa. Nakwambia ni hatari, lakini B1 wanasema leo tuko salama. Hata tuangalie. Nakwambia bao ya kwanza ilitoka kwa mchezaji ambaye anaitwa Biabele Mbala, mtoto wa Mbembe, na bao ya pili ilitoka kwa Baby ambaye ni joueur ambaye alitoka hapa juzi juzi mu Simba Sare. Bishop akasema mimi lazima nikuchukue, na tayari ameshaonesha nguvu zake mbele ya president wake Bishop Papa Ado Sepe. Anapiga bao mbili kwa dakika mbili zenyewe zimenea. Yani B ya tatu ameichukua kabisa vizuri vizuri mtezemi mitaa, baada ya kumaliza kupiga goli ya kwanza mdakika moja ya kufuatilia akagonga tena nyingine. Na ndio maana nakwambia kabisa anakuja iko salama, analeta faida kwa Bishop Sepe. Siku nyingi sana Sepe iko nalia, lakini anamwambia leo president anakuja nikufute machozi. Kati ya hizi timu mbili The Flash pamoja na B1 wote kabisa unaona kabisa washabiki wa B1 wanaanza kuimba, wanaanza kucheza, wanaanza kuruka, wanaanza kushangilia. Hata tuangalie pale ani.
Ngo tinga ya mizana ndabi ngo tibigagere tangaza rero ngaluhira hano. Hata tuangalie mara tena, mpira unaendelea. Hata tuangalie mpira. Bila kusaulika Le Grand Manager Gallas Foundation ndiye ambaye ameleta tena hii championa tena hapa katika kambi ya Msasa. Anasema kwamba lazima nielimishe mpira wa Msasa, lazima watoto. Anakuambia mambo salama kabisa. Piga tenga. Hata tuangalie. Gusa, anapata mwenzio pale. Piga tenga mara moja. Semkiza. Semkiza anapiga namba 3. Hata tuangalie counter attack na atachukua. Counter attack namba 6. Counter attack, goalkeeper yuko salama. Goalkeeper anakuambia mimi leo niko salama, silamini kabisa. Yaani nakwambia sana. Kipa wa B1 anaitwa kwa jina la Bobo Bonfisi. Mtoto, hata tuangalie tena mara tena. Ona action ya Baby Umtiti. Anapata Mbala. Mbala piga counter attack. Namba 10 na 24 kumgongo. Anapiga chenga mara moja. Anaangalia, anamwambia wewe dogo, wewe mtoto mdogo sana wewe. Anapatia mwenzio pale, lakini Semkiza anauchukua. Anapatia mwenzio pale. Anapiga mara moja. Nani huyo anauchukua? Anapanda na mpira, piga chenga naye, anamwambia hata kama mimi mtoto mdogo lakini nitakuonesha. Panda na mpira namba 12, piga centre pale, nani atachukua? Mukunde Matata anautuliza. Nakwambia kati ya hizi timu mbili, kati ya The Flash na B1, B1 tayari wameshachukua ushindi wa bao 3-0 bure. Hata tuangalie. Baba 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 baba. Da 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 da. Nakwambia B1 kabisa. B1 yuko vizuri vizuri. Hata tuangalie. Piga mara moja. Huyo ni joueur ambayo walimuuza hapa juzi. Mbala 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 anachukua. Hata tuangalie. Hata tuangalie. Piga centre. Mpira unapanda. Hata tuangalie. Hata tuangalie, wanabadilisha tayari, joueur mmoja anatoka, mwingine anaingia. Namba wa kwanza ambaye ametoka, mwingine anaingia namba 13 wa The Flash. Mwingine tena huyo anaingia wa B1 anatoka, mwingine anaingia. Hata tuangalie Semkiza anatoka, anamwambia kocha, japo kwa nilicheza lakini vitu havikuendeka vizuri. Hata tuangalie Carrasco namba 17, hata tuangalie. Hata tumuone Sefziza. Sefziza namba 17 anautuliza na kupatia mwenzie pale. Lakini Mbala anasema Mbala Mbala Mbala, anamwambia wewe. Hata tuangalie pale. Anagusa vizuri sana. Hata tuone. Hata tuangalie. Hata tuone tena huku. Kosa kabisa. Hata tuangalie kwanza. Refa anamwambia toka toka. Anamwambia toka, mimi nilimuita mtu mmoja tu. Nakwambia B1 kabisa. B1 ni timu ambayo imekuja imewaka moto, imeota mapembe leo. Wanasema B1 kwamba hii mwaka lazima, hii mwaka tufanye kazi ambayo Bishop, kazi ambayo ametutuma kama vile preza. Hata tuangalie, huyo ni joueur mpya kabisa, anajipanga mpira. Hata tuone centre kule. Na anataka kuchukua golikipa. Baba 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 Bishop, lakini mpaka sasa hivi tunajiuliza huyu Bishop hii kazi ambayo ameifanya, amefanya kazi nzuri sana. Anasema kwamba lazima Mkirundi ndio anasema umukenyuro. Hata tuangalie counter attack pale, lakini Mukunde Matata anasema wewe tulia.
Kufungwa tu. Hapa ya kuwaka joueur mwenye kuyua siku ya kufungwa.
Lakini nasikia kama, lakini bila kusema hivyo Papa Deka, nasikia kwamba hapa The Flash wanasema kwamba tatizo kubwa sana kama wamepigwa hizi bao ni kwa sababu Dekulo hayuko.
Siku ya kufungwa ni kufungwa tu.
Yaani nakwambia Papa Deka mwingine anasema kwamba siku ya kufungwa jamani, siku ya ndege kufa haikujua kuruka. Hata tuangalie tena baby. Namba 26 mgongoni, 66 piga. Lakini mpira unatoka nje.
Cannavaro alionekana kuwa defenseur bora duniani.
Ndio.
Lakini siku ilipofika ya kufungwa, alifungwa tu.
Na ndo maana sasa hawa washabiki wenye wako wanasema kwamba Dekulo kwa sababu haiko ndo maana wamepigwa. Yaani wasikamate hicho kitumaini.
Mpira kama ilikuwa ni kufunga, siku ya leo wangefunga hata kama hayupo.
Unasema
wamefungwa, maana yake leo ilikuwa ni siku yao ya kufungwa tu.
Yaani ilikuwa siku ya ndege kuruka. Yaani siku ya ndege kufa haikujua kuruka. Lakini usisahaulike kwamba Bishop alikaa akafikiria akasema kwamba mimi hii mwaka lazima na mimi nifanye kazi ambayo kabisa kabisa kila mtu atakubali. Hapa amechukua wachezaji watatu kabisa ambao wanajamini, wanasema kwamba lazima na mimi nifanye kazi ambayo kabisa inatakiwa na kila mtu aone kama anafanya kazi.
Ni mzamini mwenye kujifunza kila siku.
ndio
Ni mzamini mwenye uwezo wake. Ni masti anakwenda kujifunza kitu kutokana na wakati.
Ndio.
Kwa siku ya leo Mungu kambariki, kaweza kumvuta machozi, vinawezekana kabisa. Kwa hiyo kuweza kupata ushindi siku ya leo. Mungu kambariki, kamvuta machozi.
Bila kusaulika Mheshimiwa Gallas Foundation anaendelea kufanya kazi nzuri sana kutaka kuelimisha mpira wa Msasa, na mpaka saizi tena tunaingia kwenye champion nyingine, lakini kwenye champion nyingine ambayo imekuwa ya kwanza tena kufungua uwanja wa champion ni timu hizi mbili zifuatazo kati ya B1 na The Flash, ndo ambao wamekuwa wa kwanza kufungua championa yetu ya mwaka wa 2024. Na mpaka saizi kabisa tunaendelea. Shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Gallas Foundation kwa kazi ambayo yuko naifanya hapa kambini Msasa. Bado tunaendelea bila kusaulika kwamba B1 tayari iko na bao 3, The Flash 0 kabisa. Bao ya kwanza ilitoka kwa mchezaji ambaye anaitwa Biabele Mbala, mtoto wa Mubembe. Alipiga goli nzuri sana, yani golikipa hakuona. Na goli ya pili vile vile ilitoka kwa mzee mzima ambaye mtoto mdogo anatoka hapa juzi mu ekipe ya Simba Star, anaitwa kwa jina la Baby Umutiti. Alipiga goli ya kwanza naye tena ya kufuata ya Mbala, na ya pili tena akaongeza. Na ndio hivyo kabisa hapa hivi. Tena zote zilionekana mdeze mimita jamani. Yaani watoto wako fiti kabisa, wako salama. Tena dakika za kufuatana. Yaani kwa dakika 10 Mbala alipiga goli, dakika 11 Umutiti akapiga goli, dakika 12 Umutiti akapiga goli tatu za kufuatana kwa dakika za kufuatana. Yaani nakwambia kabisa kazi iko vizuri kabisa. Bishop anasema kwamba lazima mimi nifanye kazi. Tunaendelea kuangalia mpira kabisa, dakika zingaliki, japo kwa wanaanza kuimbaimba, wanaanza kucheza cheza, lakini dakika zingaliki The Flash wanaweza wakafanya mambo na kuzigomboa zote. Hata tuangalie. Santre nani atauchukua? Anamwambia Jishimo, anaugusa pale, anampatia nani? Huyu Joel anamwambia wewe tulia kwanza. Mbala. Mbala na wai mpira. Unamwacha kabisa. Yaani kabisa mpira uko salama. Naona kama The Flash nao walileta mchezaji bora hapa ni namba 6. Yuko anacheza vizuri sana, yuko na tushe nzuri sana, lakini hajakamata tu. Hata tuangalie pale nani atachukua mpira. Hata tuone. Hata tuangalie Mukunde Matata kama kapta wa timu ya B1. Mbala anajaribu kukimbia mpira na mwacha. Lakini Mbala hapa juzi walimuuliza, mbona Mbala wewe umeshakuwa mkubwa utali tena kucheza? Lakini alisema kwamba mimi lazima nicheze mpira sababu ni kipaji, na hii match ambayo nitakayoianza mwa hii mwaka lazima nitoke na bao. Hata tuangalie The Flash. Ba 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 ba. Ba!
Kivumbi na jasho.
Ba! Goli haikuingia jamani.
Goli!
Nakwambia haikuingia.
Ilikuwa ni moto.
Golikipa alichukua mpira vizuri sana. Akautoa golikipa yuko
Ni mchezaji kutoka Ngozi.
vizuri. Mchezaji kutoka Ngozi namba 6 alichoma shuti nzuri mpaka golikipa akashindwa kugusa.
Alichoma kweli.
Lakini nakwambia ndugu yangu, golikipa wa B1, golikipa wa B1 anacheza vizuri sana.
Ya.
Nawaambia wachezaji, mutulie, mimi nitafanya kazi ambayo Bishop amenituma leo.
Mutiti anapiga lobe nzuri, piga centre. Mtoto anaanza kuonesha makali yake. Mpaka Simba Star leo wanaanza kulia, kwa nini tumempana?
Kweli ni kivumbi na jasho hapa uwanjani. Tunaangalia mchezo ambayo ni moto kweli.
Yani ni moto mshali B1 na kuja mshali wa moto kabisa.
Vijana hawa kweli wamekula asali.
Lakini Papa Deka, nakwambia kati ya hizi timu mbili, Bishop alijiandaa. Yani
Nimetabiria tangu asubuhi nikasema kwamba Bishop Sepe huenda ataibuka mshindi wa hii championnat.
Kwani wewe ulitabiri kabisa?
Nilitabiri.
Vizuri sana. Yani nakwambia kweli kweli Bishop amejiandaa, ameleta kikosi cha kuenea. Mpaka The Flash wametulia kimya, lakini tusijali. Mpira ungali kunachezeka. Hata tuangalie Baby. Nani tena Baby? Baby anatuliza namba, hata tuangalie contre attaque chance. Hata tuangalie goalkeeper anatoka. Goalkeeper ni mpya lakini anamwambia ha. Lakini goalkeeper alisema kwamba mimi ningaliki jamani, mimi ningaliki mgeni, mimi sijaweza mambo haya, hii uwanja bado. Mko mrudie nyuma, mko mnazibia baba nani kule. Nakwambia B1 iko salama silamini kabisa. Hata tuangalie namba 22 anatoa mpira, Chance baba mtetezi. Namba 12 wa The Flash. Yani mpira kabisa uko vizuri. Nakwambia kocha wa B1 anaitwa Dume ya Nyama. Dume ya Nyama ndo kocha wa B1. Anasema mimi nakuja kuandaa kila kitu ambacho kingine kilishindikana kukua vizuri, mimi nakileta. Na kocha wa The Flash anaitwa kwa jina la Pilipili. Hata tuangalie. Anatuliza mpira. Nani huyo? Anatuliza mpira. Pana mpira pale. Nani atauchukua? Anatuliza mpira. Anampatia nani? Chance baba mtetezi anaugusa. Hata tuangalie joueur mpya kabisa. Vizuri, kosa nzuri kabisa. Refa ameona kabisa. Hata tuangalie Dume ya Nyama kama vile kocha anaendelea kutetea wajuere wake, anasema wewe tulia tu. Labda mnaweza mkajiuliza nani sekretari wa timu ya B1? Anaitwa kwa jina la Soft Jam. Guardian anaitoa kabisa, anaidaka vizuri sana. President wa timu anaitwa kwa jina la BB Bishop Baba Ado Sepe. Hata tuangalie contre attaque. Contre attaque Carrasco namba 7, mtoto mzuri anacheza mpira vizuri. Namba 7 anarudisha mpira. Tayari mpira unatoka kule nje. Mpira uko vizuri. Nakwambia B1 iko salama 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 silamini. Kati ya hizi timu mbili. Nakwambia kabisa mwanzo kipindi ambacho mpira ulianza kama ulikuwa The Flash walikuwa na mchezo mzuri sana. Yaani B1 haikuwa na gusa kwa kipindi cha mwanzo. Lakini sasa mpira unabadilika. B1 walipoenda huko nje wakajifunza kidogo tu, wamerudia kabisa na mshali wa moto. Hata tuangalie Kadume anapiga centre. Namba 5, hata tuangalie Carrasco, mtoto mwenye kuwa na mbio. Huyo mtoto mdogo sana bado angaliki na miaka 18 huyo. Kosa kabisa, hata tuangalie refa.
Kwanza ile kofa alipiga haikumubana. Nyumbani.
Carrasco ndio alipiga. Yeye sasa basi hata tuangalie kule kuna kosa kidogo ambayo imeonekana, lakini refa ni mzazi, anajua kitu ambacho atakachokifanya kule. Papa President Bishop, Papa Deka nataka kukuona, ndo huyo hapa, ndo ule Bishop kule ukimsikia, ndo ule. Ndo president wa timu ya B1. Anapepea, anakuambia kabisa mambo yako fiti, salama silamini kabisa. Merci sana.
Ataibuka mshindi huyu. Atawapiga wote. Yeye iko na marto wote atapiga.
Yaani nakwambia Papa Deka hapa anatupa maneno mazuri, anasema aseme Bishop anakuwa na nyundo. Ndio wanasemaka Mkinyamulenge ni nyundo. Inyundo.
Leo The Flash imepigwa. Ila kesho inapaswa kujifunza zaidi. Na kesho kutwa watajifunza zaidi. Kwenye mpira, timu ambayo huwa inazoea sana kufunga, kujifunza kwake huwa ni kugumu. Lakini timu ambazo huwa zikifungwa sana ndo huwa zinajifunza. Kama kwenye Champions hii B1 ilijifunza sana tutafanya nini kuliko na ile iliyopita mbele.
Nasema wataibuka washindi.
Vinawezekana kadiri na jinsi alivyokwenda kujipanga.
sababu
Walishajenga majina yao, wanajitegemea. Sisi
Sisi ndo si The Flash. Lakini
sasa le contraire. Danse bien qui danse le dernier.
Nakwambia kabisa hapa maneno yako salama, nakwambia huku mpira unaendelea, lakini B1 kabisa naona kabisa ilikuja na mambo mapya, nguvu mpya na kazi mpya, wachezaji wapya. Shukrani kubwa kwa Papa Gallas Foundation kwa kazi ambayo anaendelea kuifanya hapa Msasa, kuelimisha mpira wa hapa Msasa. Hata tuangalie pale. Piga, lakini golikipa tuone, golikipa anasema mimi ni mtoto mdogo sana, nina miaka 13. Lakini mimi nitaonyesha kwamba mimi najua kucheza mpira. Mtoto mdogo sana, hamjui. Wa hapa mkambi. Papa Deka anasema mtoto simjui. Mtoto mdogo sana Papa Deka. Mtoto mdogo sana.
Unaona kama yuko na akili, ana akili ya
Hata tuangalie Mtiti. Baba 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 wengine. Da. Hata tuangalie joueur wa mpya huyo. Piga centre kule. Baba! Baba. Yaani nakwambia Bishop. Nakwambia kabisa Bishop yuko salama, amefanya kazi hii mwaka na niko naona mambo yake atakuwa sawa. Hata tuangalie nani atachukua mpira. Anautuliza. Mpira nani? Juma Ngoya anautoa vizuri sana. Yaani nakwambia mpira uko vizuri kati ya hizi timu mbili B1 na The Flash, lakini B1 kabisa imeshapata bao 3 na The Flash iko 0 kabisa. Asante sana namba 22 anasema mimi huwezi kunifungana goli kabisa. Yani kabisa mpira uko vizuri. Hata tuangalie kabisa. Lakini The Flash wanasema kwamba tungaliki tutacheza sababu mpira haujaisha. Tungaliki tutacheza. Nakwambia mpaka saizi Simba Star hivi wako wanajutia ni kwa sababu gani tumempoteza joueur mzuri Umutiti Baby, lakini Sepe alimchukua akasema mimi nataka nikuoneshe. Hata tuangalie macho uwanjani, mpira bado haujaisha. Hata tuangalie Umtiti. Umutiti ni joueur wa B1, lakini ndo macha yake ya kwanza anachezea B1 na ni macha yake ya kwanza tayari ameshakuwa na bao 2. Yani mpaka saizi Simba Star wako wanalia kuona kwanza wanauzisha joueur mzuri. Nakwambia kabisa tunaendelea na mambo ya uwanjani. Hata tuangalie Kadume. Hata tuangalie Sale Zaka. Mbala anapiga shoto baba. Nakwambia kabisa Mbala ni mshali wa moto. Hakuna kutuliza mpira, naangalia nili moja na kutoa. Na ndio maana kabisa mtoto mdogo, lakini si mtoto mdogo, mtu mzima, lakini Mbala anaweza mpira, so usimuone hivyo. Mtoto wa Kibembe anajua mpira kabisa. Yaani nakwambia kabisa B1 tayari bao 3 na The Flash 0. Hata tuangalie huyo namba 6 kabisa alicheza Hata tuone Chance anapiga tenga, nani anampatia? Umtita na waina balo. Hata tuangalie baby. Anampatia nani pale? Mbala. Mbala anapiga nani? Ishara Kafuna. Nani yule namba 9 wa The Flash anarudisha mpira. Anapatia nani? Hata tuangalie Carrasco piga counter attack. Carrasco anatuliza mpira. Angalia kidogo, lakini joueur wa B1 anamwambia wewe tulia tulia, tunalingana miaka, tulia. Namba 6 huyo ni mgeni kabisa ambaye The Flash alimnunua. Carrasco kabisa mpira wake leo kabisa havishikiki. Yaani nakwambia kabisa mambo yako salama silamini, mpira wetu uko salama silamini kabisa. Yaani mpira wetu hata tuangalie pale anaugusa. Utatoka wapi? Kadume anaugusa namba 5. Hata tuangalie Chance baba mtetezi. Hata tuangalie mpira unatoka nje. Mpira unatoka nje. Anapata nani? Carrasco. Lakini hata tuangalie mpira unatoka nje.
Mimi niko na faida yake.
Basi hata tuangalie. Anapatia pase pale. Huyo ni joueur ambaye Bishop alimleta wa mpya sana. Alimwamini akasema leo mpaka uanze uwanjani. Na kweli mtoto ameshafanya manjonjo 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 mpaka Bishop kwenye yuko anasema nimefanya kazi kabisa. Sababu Bishop siku mingi sana iko naleta washuhuri wa kumfanyia ruhombo, anamletea ruhombo, lakini hivi anasema bora nipanye gharama na nifanye kazi kabisa. Hata tuangalie nani pale. Nani anachukua mpira? Carrasco. Hata tuangalie nani atachukua mpira hapo. Juma Ngoi anatoa nje. Toa nje, nakwambia ni hatari.
Timu ya watoto.
Yaani nakwambia ni hatari. Hata tuangalie kabisa pale. Hata tuangalie Juma Ngoi anapigwa jaune sababu alipewa mpira na kautupa tena nje. Hiyo ni rouge. Manake ni rouge. Alimpatia tena ingine. Hata tuangalie kabisa mpira. Yaani nakwambia kabisa mambo yako salama silamini.
Carton rouge. Carton rouge. Eh oui. Oui, carton rouge.
Yaani nakwambia tayari joueur wa B1 ambaye anaitwa Malega tayari naye anapigwa rouge. Naye Malega anapigwa rouge kabisa, ni joueur wa B1 kutokana na kosa ambayo ameifanya, lakini hakuna tatizo. Hata tuangalie mpira unaendelea. Wajoueur wawili wa timu ya B1 ambayo tayari wameshapewa makarto. Juma Ngoi alipewa carton jaune na Malega naye amepewa carton rouge. Hata tuangalie pale, lakini Juma Ngoi yuko salama. Piga centre, nani atachukua? Umtiti alikuwa anachunga kabisa mpira. Hata tuangalie Chance. Chance anapiga mpira lakini hakuweza kukomboa. Hata tuangalie anapiga ani, nani atachukua? Jishimo. Hata tuangalie nani huyo? Anampatia Carrasco. Carrasco anatulia na mpira namba 15. Anapiga chenga, nani atachukua hapa? Anautuliza mtoto mzuri sana. Anadegaje mbele, nani atachukua? Hata tuangalie namba 6 mgeni wa The Flash. Piga contre attaque.
Lakini da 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 da. Namba 6 wa The Flash alikuwa na occasion nzuri sana, lakini havikuwezekana. Alitaka kumpatia mwenzake lakini havikuwezekana jamani.
Angekuwa mimi
Nakwambia tayari action moja ambayo The Flash wanashindwa hapa kidogo, lakini ni joueur mzuri alitaka
nashinda ba mingi kuyaza
hapo tu pale ungetia tu ndani.
Mimi nakwambia pale ilikuwa ni goli. Mimi nakwambia mimi.
Yani nakwambia kabisa golikipa iko salama wa B1. Hata tuangalie mpira bado unaendelea. Mpira unaendelea. Hatujui nani atapana, hata tuangalie. Anapanda na mpira, nani atauchukua? Umtiti. Umtiti anapanda na mpira. Anaweza kaugusa lakini anamwambia tulia. Ishara kafuna. Panda, piga dégagement pale, hata tuone. Lakini joueur mzuri sana anautoa. Mwingine anautuliza, namba 15 anauchukua. Piga korosi mara moja. Mbala Biabele anapiga chenga mara moja. Nani atauchukua? Joueur wa mpya huyo. Anachukua mpira lakini havikuwezekana. Piga chenga mara moja. Jishimo piga mpira, nani yule atauchukua? Lakini Mukunde namba 3 anasema mimi huwezi ukanipita hivi hivi. Akawa ameutoa. Hata tuangalie mpira unaendelea. Piga pale Selezaka. Hata tumwangalie mpira unampita lakini bado mpira ungaliki, mpira unatoka nje. Yani nakwambia B1 kabisa, wachezaji walikuja wanajiandaa vizuri, lakini The Flash wanasema kwamba sisi kuna wajwera ambao bado hawako la jamani. Hata tuangalie namba 6. Hata tuangalie piga tenga namba 6 namuingizia. Hata tuangalie Carrasco. Carrasco na anashindwa kabisa. Anashindwa kabisa.
Teknisi Pilipili.
Mchezaji ambaye tayari anafanya kazi nzuri sana, namba 6 anapiga tenga, alipiga santre pale japo kwa mwenziwe alishindwa, lakini alikuwa alicheza mpira vizuri sana. Hata bado macho uwanjani, mpira bado haujafika mwisho, lakini The Flash wanasema kwamba hakuna jinsi hata tucheze.
Uyu mwana ni afite akaboko mu mutwe. Uyu mwana
Naweza kuambia hapa
gafite bale mu mutwe.
Hata tuangalie nani ule Juma Ngoi, hata tuangalie, piga santre pale, nani anachukua? Septiz anautoa kabisa. Hata tuangalie nani huyo,
Akifunga mechi mbili anapita, anaingia mdemi finali. Wewe kama ungali unasubiri ya pili, subiri ya pili.
Piga santre pale, namba 6, piga shuti, nani anatoa? Ni technicien ule petit. Nakwambia kabisa hapa wafana, huyu joueur wa mupya kabisa, mpaka vikomatere zinajaa, wanasema huyu namba 6 kabisa anaweza mpira. Hata tuangalie Umutiti baby, Umutiti anasema kabisa mimi natoka nje. Hapo anatoka anacheka, iko na bao zake mbili, lakini hajatoka, anasema nipe maji nikunywe bwana. Hata tuangalie bila kusaulika Umutiti baby iko na bao zake mbili, bao nzuri sana. Mache yake ya kwanza anacheza mu B1 na tayari anapata goli mbili, mgongoni anavaa 66. Tena goli za kufuatana mdakika moja na dakika ya pili akaongeza.
Kandi kamwe kaza gusa barindiye.
Dani naye hapa ako na jandaandaa kabisa, ni joueur wa B1 na anataka kuingia, hatujui kitu gani ambacho atakachokifanya. Nakwambia kabisa timu ya B1 wako fresh kabisa, tayari huku tayari kabisa. Chance amevunjika, Chance amevunjika kabisa, wanamtoa nje, wanamtoa nje kabisa, wanamtoa nje. Mtetezi ameumia, wamemtoa nje, amegombolewa pamoja na ameingizwa pamoja na kengine kamshali anaitwa Dani. Yani nakwambia kabisa mpira uko salama, Umtiti tena Mushali, nakwambia kabisa mambo yako salama kabisa. Kati ya hizi timu mbili B1 pamoja na The Flash ni kazi ambayo kabisa iko inaendelea kuwa vizuri, lakini bila kusaulika kwamba deuxième mi-temps ya B1 waliingia kwa deuxième mi-temps na tayari kabisa bao tatu. Ya kwanza ilitoka kwa baba mheshimiwa Biabele mtoto wa Mbembe, ya pili tena ikapatiwa na huyu Umutiti ambaye ni joueur ambaye anatoka hapa juzi katika timu ya Simba Star, akapata goli ya pili na ya tatu tena tayari akaongeza yengine. Yaani mtoto anacheza, mpira unaendelea. Hata tuangalie. Yaani nakwambia kabisa mpira unaendelea kwa vizuri. Yaani kabisa bila kusaulika kwamba B1 wako na bao tatu na The Flash. Yaani nakwambia kabisa, acha tuangalie. B1 wako fresh kabisa. Pasi inaendelea. Nani huyo? Mkunde Matata anatoa centre. The Flash anautuliza mpira. Huyo naye wa The Flash anachukua. Nani huyo kabisa? Jumangoi. Jumangoi anampatia nani? Dani. Dani namba 45. Piga tenga. Lakini anamwambia hakuna, wewe utopita. Kadume, hata tuangalie. Kadume piga tenga, hata tuangalie hapo. Anautuliza. Piga, anautoa, anamwambia wewe tulia. Anaugusa lakini mpira unaendelea. Dani piga counter attack. Piga counter attack. Lakini hakuna, huyo mtoto anamwambia wewe tulia, ungaliki mtoto mdogo.
Cheza.
Mpira unachezeka, unatoka nje. Nakwambia kabisa mpira unaendelea kuwa vizuri. Hata tuangalie kabisa B1 kabisa nayo hapa wanataka kugombolesha mwingine. Jumangoi tayari naye anavunjika. Hata tuangalie, hatujui nani ataingia katika mtoto mdogo sana wa B1, iko na miaka 15 bado hajaeneza miaka 16. Anataka kuingia lakini anasema mimi na mimi nakuja kufanya kazi. Hata tuangalie. Yaani wajuere wawili wa B1 tayari wamesha umia, ni Jumangoi pamoja na Chance wako nje, lakini wanasema kwamba japo kwa wameumia. Hata tuangalie Sele Zaka piga centre. Umutiti alikuwa anaangalia mtoto ambaye anaingia sasa hivi anatoa pasi. Hata tuangalie mpira unaendelea. Dani, hata tuangalie mpira unatoka nje. Yaani nakwambia hapa mashabiki wanaanza kuhesabia dakika. Huyo ni joueur ambaye kabisa alikuja hapa juzi, naye ndo macho yake ya kwanza anacheza. Nakwambia mpira uko vizuri kabisa, mpira unatoka nje jamani.
Nishaipata, piga play. B1. Yaani nakwambia kabisa, hata tuangalie. Hata tuangalie dégagement. Huyo mtoto anatuliza. Centre, hata tuangalie umtiti. Contre attaque. Anapata lakini hakuna kufikiria mpira. Yaani nakwambia kabisa mpira uko vizuri. Hata tuangalie mpira unaendelea. Hapa kabisa B1 iko na bao 3 na The Flash 0. Bao ya kwanza ilitoka kwa Biabele Mudezem Mita, akapiga kabisa bao ya kwanza ya kufungua goli na championnat. Mwingine joueur ambaye ni match yake ya kwanza anachezea B1 tayari anatoka iko na bao 2 ambaye ni Baby Mutiti. Hata tuangalie pale. Piga pale, anautoa. Nani huyo? Mtoto mdogo anaugusa mtoto mdogo lakini anamwambia. Hata tuangalie. Huyo ni joueur wa mpya kabisa, ndo timu ndo match yake ya kwanza anachezea B1 na hapa kwetu sasa. Nani namba 6? Anautuliza namba 6. Piga kidogo. Hata tuangalie. Mpira unatoka kabisa. Hata tuangalie huku. Mpira unatoka. Yaani mpira uko vizuri kabisa tena.
C'est la fin du match. Nous sommes vers la fin. Bientôt l'arbitre va siffler le sifflet final. C'est la fin. 3 buts à 0 de B1 à The Flash FC. On attend quelques secondes pour siffler la fin du match. Nous avons assisté à un très beau match. C'était un match exceptionnel. Les deux équipes étaient déterminées, mais voilà.
Go, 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 tayari. Mpira unaisha, mpira unaisha. Yaani nakwambia B1 tayari bao 3-0. Yaani nakwambia mambo yako salama kabisa. B1 namba 1, nasikia watoto wanaanza kucelebrate na muziki wa B1. Yaani wanapiga bao na tayari.
Toto kalipanga kuna kitu mise leo musasa misi tambo. Mwanzo walisema B1 hatutoweza kucheza mpira, ila sasa tunaweza. Ila sasa tunaweza
kucheza mpira kwetu, si bado twaweza. Shabiki anayepinga ni nani? Tunasonga mbele, nyuma hatutorudia. B1 namba 1. Yaani nakwambia kabisa mambo yako salama.
Sasa usitoe nduki.
We dogo sasa usitoe nduki, tope unaweza, kazi zako ziko sawa. Kocha nakwambia kabisa B1 iko bien. Huku hakuna kelele, shangwe na vigelegele. Iye. B1 namba 1, B1 juu, B1 juu sana. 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 B1 namba 1.
Le match se termine à 3 buts de l'équipe B1 contre 0 de l'équipe The Flash. Vraiment, la majorité des fans avaient prédit le résultat de ce match d'aujourd'hui. L'équipe B1 était vraiment robuste. Le Monsieur CP a recruté beaucoup de joueurs. Il y a de nouveaux visages. Vraiment, nous avons assisté à un très beau match. L'équipe B1 était déterminée par rapport à son adversaire. The Flash a été bâti d'une manière incontournable. Tout le monde a observé cette victoire exceptionnelle. Merci beaucoup. Nous allons assister à un très beau championnat. Nous sommes très optimistes parce que les joueurs s'est bien comportés, les arbitres et tout le monde. Vraiment, c'était très bon. Nous disons merci à Monsieur Gallas qui a sponsorisé ce championnat et j'en appelle d'autres personnes de bonne volonté de faire de même pour que les réfugiés puissent trouver des soirées comme celle-ci. Merci beaucoup.
Ni kocha wa Bingwa Star, yajanye shampiyona imyaka myinshi, shampiyona zitanu canke zitandatu zikurikirana hano mu ikambi yacu. Uyu munsi mwasiste umukino wahujije B1 na The Flash. Nkamwe aba professionnel mwodukorera analyse ngufi uko mwabonye umukino, ko ama ekipe yombi yabyitwayemo. Ni ukubera iki The Flash yatsinzwe? Ni ukubera iki B1 yatsinze? Byari bimeze gute?
Murakoze. Uko mwari muvuye kubivuga nyine, turabatoza, nta bunararibonye tubifitemo, ariko mu bigaragara icyo nyine bavuga kuri uyu mukino, match yari équilibré ku mpande zombi, gusa haje kubaho amakosa y'umuzamu utari umenyeranye na bagenzi biwe wa The Flash, bimuviramo gutsindwa, kuko ibitego ugiye kureba ibitego bamutsinze byari ibitego bisa nkaho byamuturutseho, kandi nawe bikamuvaho bitewe n'ubwoba bwo kuza gukina ahantu atari asanzwe amenyereye n'abakinnyi batari bamenyeranyije. Nuko nubyumva ni nkako byagenze, nta impamvu zavuye kugira ngo iyo kipe itsindwe.
Urebye B1 uko yahoraga ikina n'uko yakinye uyu munsi, nta karusho wabonyemo?
Akarusho ntikobura nk'uko yararamforuse, nk'uko byagaragaye wabonyemo amasura mashasha y'abakinnyi bagiye batandukanye, harimo abahungu nk'abangahe nabonye ntari nsanzwe menyereyemo bavuye ni Gasorwe, nibo babashe kuyifasha. Hakabamo n'isura nshasha y'umwataka wabo Baby wari usanzwe akinira ikipe ya Simba Star, hakabamo Mbala wari uvuye i Muhinga kandi akaba ari umukinnyi ufite ubunararibonye nk'umukinnyi mukuru wabashije gufata bariya bana arabajera, arabayobora, bibahesha intsinzi.
Hariho message woheza cyangwa impanuro woheza nka ekipe The Flash kugira ngo ubutaha tuzashobore ku
Impanuro nta yindi, ni uguheza amahirwe umuzamu wari basanganwe, umuzamu wabo wari basanganwe Mukire, bakamuheza amahirwe agakina, kuko ugiye kureba umuzamu bafite ntabwo arusha Munyurwe. Rero Munyurwe bakamuheza amahirwe agakina.
Nimero yabo ya gatanu, Claude ntiyarahari.
Nimero wawe.
Varane ntiyarahari, nimero 6 wabo, uyu musore Semahoro ntiyarahari.
Semahoro,
Ariko urebye ibyo bihanga, ntaco we wabibonyeho bya influence?
Igihanga hagaragaye igihanga cy'abantu babiri, hagaragaye igihanga cyitwa Claude n'icyitwa Mujanama. Mujanama nk'uko ugiye kureba uriya mwana waza ukina gatatu, ntamenyere, nta experience afite, ari naho wabonaga ariho abakinnyi ba B1 bazakunda kunyura. Wabonaga ko bamuhengekeraho Mbala, bagacamo bakahengekera Bebe, kubera ukuntu haba umuntu adafite experience ari umwana. Ariko Varane ahari zofasha, Claude ari umutima wa defense ko nta karusho.
Nuko rero byagenze, byabonekaga ko ekipe ya The Flash itari yiteguye kingene ekipe ya B1 yari yiteguye. The Flash yari yasize umwugariro Umwugariro wabo uyu muhungu Mugufi ukomeye wahagararaga inyuma ukagira ngo ni igikuta.
Yego. Claude.
Uyu munsi ntawe twigeze tubona, haba ku ntebe z'abatsimbura, haba mu kibuga, ntitwamenye iyo yarengukiye. Hariho kandi mwugariro wabo uyu Mujana Varane, ni umusore ufite ubunararibonye ukiniye iyo ekipe imyaka myinshi, ntitwigeze tumenya iyo yarengukiye. Hariho na nimero wa gatandatu yabo Semahoro wa kinaga neza hagati agatuma ekipe igira stabilité, ntitwigeze tumubona.
Semahoro.
Ayo namwe mu makosa ekipe The Flash FC yakoze bituma itsindwa bisukuye, nta complain. Yatsinzwe ibitego bitatu muri mi-temps ya kabiri kandi bikurikirana, nta n'ikimenyetso na gito wabonaga ko bari bafite kugira ngo byibura babongereye nk'iminota 5, 10 bari kugombora igitego. Byagaragaye neza ko ekipe B1 ihagaze neza. Twizere ko ubutaha bizagenda neza. Murakoze cyane.
Yego, namwe.